Sawa, hii leo ndo kimeanza chungu cha kwanza wenyewe husema.
Naam.
Chungu cha kwanza kimeanza, ndugu zetu Waislamu tuko pamoja.
Chungu cha kwanza.
Hapa wewe vipi?
Vipi kuhusu nini?
Umefunga?
Ah, mbona unanikazia macho hivyo Tanzania wewe ndio unaamrisha watu?
Nimekuuliza, wewe si ujibu swali.
Nimefunga Dina.
Umefunga eh?
Ndio. Nakwambia wewe lakini Mungu ananiona unajua.
Mpoki mpoki.
Kwa hiyo jua kabisa hapa naongea na wewe na naongea na Mungu pia.
Mpoki mpoki.
Mungu ananiona. Nimefunga Dina.
Hawa wenzio huku kuna Roman Shirima, hapa kuna Oscar.
Kuna Oscar na mimi kuna Mujuni. Unaona Mujuni sasa wewe unaliweka dini gani?
Ah, hiyo si umetuongopea nayo tu, lakini si una jina lako.
Unaona sasa? Ila Dina, kipindi hiki kuna baadhi ya watu wanakosea sana. Unajua kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kafuturu popote pale, lakini watu wanachagua ndugu wenye uwezo. Sijui umeelewa?
Wanaenda kufuturu kwa ndugu mwenye uwezo.
Kwa sababu sasa hivi inatakiwa wanasema kutoa zaidi. Kutoa kwa wasiojiweza. Sasa utamkuta mtu anatoka anaenda kwa anayejiweza, anaenda kumpa sukari.
Lakini hata damu imekuwa na tofauti kidogo.
Na wapi?
Mimi na Tabora. Mimi nimezaliwa Kaliua na kukulia kule. Kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikifika jioni, wakati mimi nakuwa, watu wanafuturu nje. Yaani wanasafisha uwanja, uji, kila kitu kinawekwa pale.
Pamoja. Natandikwa mikeka.
Na ndio inavyotakiwa.
Hata mtu ambaye amesafiri na hana pa kufutari.
Yes. Anapita nyumba yoyote ile.
Yes, lakini hii mimi nimeiona Kaliua na Tabora, mazingira ambayo mimi nimekulia.
Mpaka leo.
Nimekuja Dar hapa, naona watu wanafutari zaidi ndani. Yaani sioni zile za nje kukaribisha ndugu jamaa na marafiki yoyote ambaye anapita. Futari iko pale, wengine wanachanganya, unajua majirani wa kutoka nyumba ya kulia na kushoto wanafutari wote kwa pamoja mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kuna nyumba za ibada wanafanyaga nadhani kwenye misikiti.
Sasa sijui labda ni utamaduni wa Kaliua na Tabora ambao nyie watoto wa mjini huku.
Mambo yamebadilika Oscar.
Dunia inaenda kasi.
Mambo yamebadilika.
Huko mjini.
Watu wana mambo mengi, watu wako busy kidogo.
Hiyo ilikuwa, nafikiri ilikuwaga hivyo kote zamani.
Zamani.
Kadri maisha yanavyozidi kuendelea, nafikiri sijui tunakuwa binafsi, kila mtu chake chake.
Spidi tu za maisha Dino.
Jioni ya leo.